Ukiachana na hiyo story bana, story number 2, yeah, anamhusisha Anko Zumo, anasema sasa hivi sanaa imehamia mdomoni. Yes, na ametoa sababu za kumfundisha Mai kuongea, si ndivyo eh? Yeah man, anasema kwamba yeye kama yeye anajua sanaa imehamia mdomoni sasa hivi, kwa hiyo hatomfungia mwanae geti yani. Umeelewa eti kujibrand si na nini? No man, kwa sababu wao ambao huwa wanajibrand, wanatengeneza brand kwa Tanzania ambao inaonekana bado sana issue za branding, ndio mwisho wa siku wanaishia kufanya mambo mabaya ambayo yanakuwa ni picha pia ambayo haipendezi kwa jamii ambayo inaizunguka, you know man. So yeye mwanae bana na fresh tu umeona, ili baadaye akitokea kuna biashara ndogo ndogo ambazo anaweza kafanya, anafanya ili kuingiza kipato cha kila siku bana. Anko Zumo anapiga story na E News.
Moja kati ya vitu ambavyo dogo anasema hapa ni kwamba mkaa upande huo hapo hivi. Moja kati ya vitu ambavyo dogo anasema ni kwamba yeye hapendi kuongea kabisa, afu unamfundisha kuongea. Kwa nini?
Mm? Ah, pendi tu kuongea yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mpole. Unajua upole ukautoa kwa mama yake. Hata mama yake naye alikuwa mpole mpole. Hata mama yake ukimwona unaona mpole tu, lakini kwenye kuigiza anakuwa kama
Sasa kwa nini wewe umempa karakta ya kuongea kama unaona kabisa hana hobi hiyo?
unajua sanaa siku hizi bwana nyingi sana ipo kwenye mdomo. Ndio unaona kina Kumbuka, kina nani. Sasa ukiwa una maneno mengi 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 unakuwa unachangamsha changamsha katika maigizo.
Okay. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unataka mwanao awe kama kinakumbuka kweli?
Sasa kwani ukikumbuka anafanya ubaya gani ndugu yangu? Si MC anapata hela, anaigiza anapata hela, eh? Anazungumzia kitu anapata hela. Vizuri, yani vyovyote unajua mtoto kwamba si unajua inawezekana kama Kumbuka yeye alivyokuwa mdogo alikuwa hataki awe vile, au sio? Hata yeye mwenyewe akikuta anajishangaa tu kwamba kumbe ya maneno ya mtaani ndio yanafanya mimi niwe hivi. Unaona eh? Kwa hiyo sasa mtoto unamwandalia kitu, anafundishwa vizuri, anasoma, lakini vitu vya ziada. Unaona sisi tulipoangukia kote hatujafundishwa shuleni. Tumejikuta tumeangukia. Sasa kama huenda kama tungekuwa tumeandaliwa mapema tungekuwa juu zaidi ya hivi. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mai unamwandalia nini?
Mai mimi namwandalia kwa sababu kikweli tulikuwa tuna mpango naye wa kutaka aigize, lakini akajikuta tayari ashakuwa mwigizaji. Kwa hiyo tumempa kitu cha ziada cha maisha yake. Kwa hiyo atasoma, atakuwa si daktari anavyotaka awe nani, lakini ajue kabisa na kitu cha ziada. Yaani kama urithi fulani hivi.
Okay.
Japokuwa watu wanasema nani una mtoto ana nini? Nini?
Anarithishwa elimu, nyie mmempa elimu pamoja na uigizaji.
Athi tumempa elimu na uigizaji. Kwa hiyo vyote
Lakini kwa nilichokinoti ni kwamba Mai ni mtoto ambaye bado hajui hata kwamba yeye ni nani.
anajua taratibu, bado hajajua vizuri kwamba yeye ni nani.
Okay. Na hiyo labda inakupa changamoto zaidi wewe kuendelea kumjenga, kumweka kwenye umaarufu, au wewe mwenyewe unataka akuwe hivyo hivyo kwenye hali ya kujifananisha yeye na wenzie?
Mimi napenda kuwa katika hali ya kujifananisha na wenzie. Nimekuja kugundua kwamba ukitaka kumlazimisha mtoto awe maarufu ili mradi tu, basi inakuwa sio sana kuliko akiwa anafanya jambo ambalo watu wanajikuta tu wanampenda. Kwa sasa hivi hapa Mai hata haonekani popote, afanye chochote atakachofanya, lakini igizo lake likionekana tu anakuwa zaidi ya hivi ambavyo wanamuona. Hata mwenyewe ukimuona Mai mpole, lakini watu wanamwangalia Mai kwenye maigizo. Kwa hiyo yule ni mwingine na huyu huku mwingine.
Kwa hiyo tusitegemee kwamba Mai atakuwa yule mtoto wa geti kiasi kwamba ni ngumu kukutana hata na watoto wenzie.
Aise, hiyo hamna. Yaani anakutana kama kawaida, labda kama tutakuwa tunataka asikutane kutokana tu labda kuna sehemu tunaenda, si watu wanataka muone Mai, tupige picha, muda ule unakuwa unaenda, ndio pale tunakuwa tunakatazia pale tu. Au kuna jambo analiendea.
Lakini hakuna zile brandi za kulinda kwamba yani ni special.
Hapa kuna brand wala blender rafiki yangu anapiga.
Kwa hiyo hapa mtaani anacheza kama kawaida.
Yaani kama kawaida, atumwa.
Na hii ina maana unaepusha nini? Huwezi kumlea kimstar kama inavyotakiwa? Huwezi ku keep maintain ule umaarufu?
Hapana, unajua vitu kama hivyo nimegundua kwa Tanzania si sana. Hata mimi, unaona eh? Siwezi nikakaa tena niseme niishi star star. Yaani si sana, yaani utajikuta unakosa vitu vingine, utakosa biashara zako za karanga, utakuwa uzi vizuri. Unaona bwana, mtoto ukimtuma utumbo, kaja kuleta utumbo mbaya malonya lonya, karudishwa na muuza bucha na bila mimi na wewe mzazi uende. Sasa kama nani unaogopa brand, na maana itabidi mule malonya lonya.
Huwezi kurudi.
Mimi natoka naenda buchani, tunaletewa utumbo mzuri, narudi nyumbani. Unaona eh? Vitu vingi sana, magari, utakuta mtu anakupigia kabisa, nani Mudi wangu ananiita Mudi kwenye ufundi. Mudi, gari yangu limezingua sehemu fulani nini. Itabidi mimi nisitoke na gari kwa sababu nafuata gari lake. Unaona eh? Natoka na boda boda, tayari nisharibu mambo hapo. Naenda kuchukua gari, nafanya baadaye namrudishia gari lake, napanda boda boda ama daladala, narudi zangu. Sasa wakati utakuta kuna kipindi kazi za sanaa unakuta Hamna dili, uitwi dili, yani nini nini. Sasa kama una familia utaishije? Kwa ndo maana
Kwa hiyo Bongo hatuna umaarufu huo wa kwamba
yani mfumo mzima wa kibongo bongo haupo hivyo. Ukiwa unaishi hivyo tu basi lazima yani utaingia katika vitu ambavyo havistahiki. Ndio unasikia mwanamume lakini yupo hivi nini, unajua tena mambo kama mwanamke utakutana anadanga sana, mwanamume naye anadanga wanawake, wakati mwingine anaweza taka danga kwa wanaume wenzie.
mwanamke anadanga sana. Kwa hiyo hatujafikia level hiyo jamani.
Yeah, yani mfumo wa bongo haujafikia level hiyo. Yani kabisa. Tumechokonoa, yani nimeangalia mpaka basi. Yeah.
Tujibrandi, tuweke brandi zetu kwa heshima zetu, lakini tujiachie.
Yeah, tujia.
Maisha yaendelee.
Mfano kama unavyomwona Shilole. Shilole utakuta wasanii wengine wanasema kwamba bwana anaenda sokoni, si anafanya nini eh? Hebu angalia kwanza akaunti ya Shilole ina followers wangapi? Na wewe unazungumza hivyo akaunti yako ina followers wangapi? Mbona followers wanazidi kwa wengi sana wa Shilole, na kati naye anajiachia tu, anaenda, ukienda kula kwake, ukitaka hudumiwe na yeye unamkuta. Umeona bwana? Sokoni kwenda kununua vitu yupo, si kaenda zake Dodoma yumo. Haya sasa angalia hiyo brand ya Shilole afu angalia na maisha yake jinsi yalivyo tofauti.
Kwa hiyo kutunza brandi sio kujifungia.
Kutunza brand ni kufanya kazi na kuwa na mfumo mzuri wa maisha, kujiheshimu na uwe na maisha ambayo unaamini kwamba hata watu wakiniiga, mfano wa kuigwa wanakuwa mzuri.
Kujiheshimu. Tutamwandalia Mai umaarufu, lakini sio wa kumfunga.
Ya, sio kumfunga. Yaani umaarufu wake Mai ni kazi. Bwana, bwana dogo anafanya kazi huyu. Dogo anafanya kazi huyu. Lakini utakutana naye, utacheza naye mpira, kila kitu utafanya naye.